Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limesema linamtafuta kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe na mbunge wa Kigoma kule kwa ajili ya mahojiano. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Musa Taibu amesema hayo wakati akizungumza baada ya polisi kuzuia mkutano wa kiongozi huyo na waandishi wa habari uliokuwa ufanyike mapema hiyo jana. Baada ya polisi kuzuia mkutano huo uliokuwa unatarajiwa kufanyika makao makuu ya chama hicho Kijitonyama jijini Dar es Salaam, polisi walimshikilia kwa muda mfupi katibu wa itikadi na uenezi na mawasiliano wa chama hicho Ado Shaibu kabla ya kumwachia huru. Kamanda Taibu amesema polisi mkoa wa Kinondoni hawajamkamata mtu yoyote wala kuzuia mkutano kati ya chama hicho na waandishi wa habari, bali wanamhitaji Zitto kwa ajili ya mahojiano. Amesema hana shida na msaidizi huyo wa Zitto Shaibu, bali wanamhitaji Zitto mwenyewe. Hata hivyo, kamanda huyo hakueleza mahojiano hayo yanahusu nini au kuna kosa alilotenda. Mimi sina shida na msaidizi wake, bali namhitaji Zitto Kabwe aje hapa ofisini kwa ajili ya mahojiano. Narudia kusema sijamkamata mtu yoyote huyo ambaye polisi walimchukua sio ambaye nilikuwa namhitaji, anasema Taibu. Zitto alipanga kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaofanyika Tanzania, kwa sababu polisi walivamia ofisi za chama hicho na kuwataka waandishi wa habari waliokuwepo hapo kutawanyika. Polisi hao waliwasili katika ofisi za ACT Wazalendo, ilikuwa ni majira ya saa 4:45 asubuhi, na gari lao wakiwa wamevaa nguo za kiraia na kuzuia mkutano huo. Baadaye gari la polisi waliokuwa na sare waliwasili na kumuhitaji kiongozi yoyote wa chama hicho baada ya kumkosa Zitto Kabwe. Kabla ya kutiwa mbaroni, Shaibu aliwaomba askari aweke mambo sawa ofisini na aliruhusiwa. Akazungumza na waandishi wa habari waliofika kwenye ofisi hizo akieleza kuwa mkutano huo usingefanyika tena kutokana na polisi kuagiza Zitto Kabwe afike kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Hata hivyo, Shaibu amesema jeshi hilo halikuweka wazi kituo ambacho mbunge huyo wa Kigoma mjini anapaswa kwenda kuripoti kwa ajili ya mahojiano hayo. Wanamtaka Zitto Kabwe ama mimi kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo nimewaomba kwamba ni lazima niweke mambo sawa ofisini kabla sijaenda, anasema Shaibu. Amesema kuwa polisi walikwenda nyumbani kwa Zitto kwa lengo la kumkamata kwa ajili ya mahojiano. Tusiogope, tusitishike, mapambano yanaendelea, Shaibu anasema akiwa nje ya jengo la ofisi za chama hicho, kisha akaingia ndani akiwa amefuatana na askari polisi wawili, mmoja akiwa amevaa sare za jeshi la polisi na mwingine akiwa amevaa kiraia. Baada ya takriban dakika 10, watatu hao walitoka ndani ya ofisi hizo na wakapanda kwenye gari la polisi na kuelekezwa kituo cha polisi ambacho kiongozi huyo wa ACT Wazalendo alikuwa anapelekwa. Katika ufafanuzi wake kwa waandishi wa habari waliotaka kufahamu sababu za kukamatwa kwa Shaibu, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Musa Taibu amesema jeshi hilo halina shida na katibu huyo mwenezi wa ACT Wazalendo, bali lina shida na Zitto. Wamemleta hapa kituo cha polisi Oysterbay, nikamuuliza wewe ni nani, maana simjui. Niliyemhitaji hapa ni Zitto Kabwe, kwa hiyo sisi wala hatuna shida na Shaibu, kamanda Taibu amesema. Mimi sijui kwamba palikuwa na mkutano, labda ninyi ndiye mniambie. Mimi nimemuita Zitto Kabwe kwa ajili ya mahojiano na sasa hivi nimetoka kumpigia mara ya kwanza, hajapokea simu yangu na sasa hivi hapatikani kabisa, anasema kamanda huyo. Bwana, hiyo ni taarifa kumuhusu Zitto Zuberi Kabwe. Utakumbuka kwamba mkutano mkuu wa SADC wa wakuu wa nchi na wawakilishi wao kutoka nchi 16 wapo hapa nchini kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo, ambapo mwenyeji ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli atakabidhiwa uwenyekiti wa SADC. Kwa hivyo yako mengi ambayo yanajiri kuhusiana na SADC, lakini kubwa miongoni mwa marais waliopata nafasi ya kutembelea maeneo mengi na hata kukaa karibu sana na Ikulu Dar es Salaam na Rais Magufuli mwenyewe ni pamoja na Rais Cyril Ramaphosa wa pale Afrika Kusini. Jana alikuwa Morogoro, juzi alikuwa Ikulu na mpaka leo anahudhuria mkutano huo wa SADC. Yako ambaye aliyazungumza mojawapo ni haya. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Thank you very much, Advocate, Prime Minister, Ministers who are here with us, the Premier of the Northern Cape. Can we just, for just 1 minute, observe a moment of silence for the people who died here in Morogoro and for those who we have come, whose graves we have come to visit, the South Africans who lie interred here. Just a minute of silence. Thank you. I'd like to thank the Prime Minister and the people of Morogoro, the Commissioner and the Mayor, and all the other officials who have been given the responsibility to run this place, as well as the Vice Chancellor of the university and other administrators, for giving us this rare opportunity of being able to visit this place. I'd also like to thank the leadership of CCM for also according themselves time to be here with us. This for us is a very moving moment. I spoke about this moment for us as I was at the ceremony, but this is the most moving part. Part because in many ways we are going down memory lane. It evokes a sense of sadness because here lies the people who left South Africa, were either born here or left South Africa to come and contribute to the liberation of our people in South Africa. And when they came here, they interacted and intermingled with Tanzanians who welcomed them with both arms and warm arms for that matter. And you, the people of Morogoro, made sure that the lives of South Africans who were here became a lot easier, a lot freer. And we'd like to thank you for all the support that you gave our people who were here and those who also died here. We thank you again for letting them rest in your soil, for letting them rest in your bosom, because you are acting out what we Africans do. We welcome each other, we love each other, we bury each other even. I would like to thank you for that. Your support has gone beyond just being political. It's a human support that you have given to the people who lie here. I'd like to thank the government, therefore, for also having made the land available, but also for continuing to look after the remains of our fallen heroes. I'd like to thank CCM, the party of the people of Tanzania. Your solidarity with us knows no bounds. You extended your open arms to support us, and you continue to support us. The ANC is what it is today because you gave it support, you gave it refuge, you gave it strength, and you even gave it inspiration. Today, as we are governing South Africa, we are enormously inspired by what the CCM is, what you continue to stand for. You are a shining light in the political realm on the African continent as a party of principle, a party of revolution, party of progress, and a party that has always aspired to see a united Africa. We thank you for that, and we honor you for that. And we doing everything to follow in your footsteps as a governing party of the Republic of South Africa. As I said, and as I conclude, we have come home. This to us means this is real home. It's both a political home, organizational home, ideological home, social home. This is our home. And we thank you very much for what you have always meant to us as the African National Congress. We will continue to be in solidarity with you through thick and thin, forever and ever. CCM and the ANC will always be sister parties that are united, that work together. Thank you very much.
Long live Chama Cha Uchaguzi, long live. Long live Chama, long live. Long live African National Congress, long live.
Long live Julius Mwalimu Nyerere, long live. Long live. Long live Nelson Mandela, long live. Long live. Amandla. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.